Wakazi wa kijiji cha Bumira na Tigoi eneobunge la Hamisi kaunti ya Vihiga walijaliwa na furaha tele baada ya familia maskini kutoka maeneo hayo kujengewa nyumba na kukabidhiwa vifaa muhimu vya nyumba kama vile kodoro miongoni mwa vingine dhidi ya kujikimu kimaisha na mfadhili mmoja kwa jina Rodgers Bwosi. Wakazi hao pamoja na waliobahatika na ufadhili huo wameonyesha furaha yao huku wakidokeza kuwa wamepokea ufadhili huo na kuishi kama watu wa kawaida. Hata hivyo, mfadhili huyo ametoa wito kwa wahisani wema kujitokeza na kuwasaidia wale ambao wanahitaji mahitaji ya kimsingi katika jamii.
You have done something that even God can.
Yes. Hao watoto mvua ilikuwa inawanyesha. Nikifika kwa hiyo nyumba naanza kuwahurumia, malaria inaweza washika, lakini bila nimepata amekuja kutusaidia, nimeshukuru Mungu. Kwa hiyo yote Mungu amsaidie penye yako, azidi kusaidia wengine. Bila ametusaidia sisi, ametuondolea aibu kwa hii boma. Tuko tunachekwa na watu tukitusi. Nyinyi kwa boma yenu inakaaje, ni chafu, nyinyi hata mtu hawezi tamani kuomba maji. Hata mtu hawezi kuja kwenyu akule kitu. Lakini nashukuru Mungu kutuletea, ametusaidia, ametuondoa kwa shida, ametuweka kwa kama wengine bila wanafanana. Namrudishia shukrani, azidi kuongoza, asaidie wengine bila wako na shida kama sisi.
Kwa hivyo ile sisi tutasema tutamuombea tu mahali anatembea, Mungu amuongoze, na tukimuita kusaidia mambo ingine pia arudi. Si namna hiyo?
Kwa majina naitwa Jackson Ndimuri Mwezi, na mimi kienda toa sana shukrani yangu kwa mkubwa. Asante mkubwa, umenisaidia pa kutosha. Mungu akubariki.
Gideon alinieleza mambo ya hawa vijana na nikawa sijafika hapa, lakini vile niliangalia nikaona picha, nikaona nini, nikaona kama Mungu anaweza kukubali na tumebarikiwa kidogo kuwahonya, si ndio?
Ona shughuli ni mzuri, kwa maana kitendo ile tumeona hapa kwa kujenga nyumba, huyu mama bwana yake amekufa, sasa wamemjengea nyumba na aishi. Hiyo ndio kitendo kizuri tumeona kwa hii area yetu hii.
Mimi naitwa Margaret Olesia Agola Vioneka. Nilikuwa naishi peke yangu na nimegonga mawe miaka 23 na nimejengea watoto wangu hii nyumba kwa mawe na nalisha watoto yangu mimi mwenyewe, na bado mimi nagonga mawe. Na nimeshukuru vile hawa wamekuja kuniona. Nimeshukuru, hata nasikia kwa roho mzuri sana.
Kuna shida ndio, poleni, hata yule ambaye ameanguka pole. Tumeanza na kidogo, tukiendelea tutakuwa tunaendelea kusaidiana na kuja kuangalia hali vile ilivyo.